Ilitokana na maelekezo na maamuzi tuliyofanya tarehe 18 na 19 Januari pale kwenye mkutano maalum pale Dodoma. Ziara hii imejikita zaidi kuelezea utaratibu wa kuwapata viongozi wetu watakaotuwakilisha kwenye uchaguzi wa dola hapo siku za mbele zinazokuja. Kama mnavyofahamu, pale Dodoma tulikuwa na ajenda kama 6-7. Moja ya ajenda ni kufanya mabadiliko ya utaratibu wa kupiga kura za maoni. Naibu katibu mkuu atakuja kueleza, lakini nitawapa nafasi wakuu wa idara wakija kusalimia na wao wataeleza machache. Mimi naibu katibu mkuu nataka nizungumze jambo moja. Jana hawa jamaa nasikia walikuwa kwa Tumbe, kweli si kweli? Walikuja kuzua huko. Sasa mimi leo nitawanyoosha. Si watukani kama wao walivyotukana. Hivi mimi nataka niwaulize, kuna mtu anawapenda Wazanzibari na kuwatendea usawa kama Dr. Mwinyi? Na nataka msikie Jussa na Othman Masoud Omo, hawaoni hata haya. Yaani binadamu huomba na haya, eti anaizungumzia Dr. Mwinyi anasema anaifungua Pemba, kaifungua nini? Hivi nikuulizeni ndugu zangu wa Micheweni hapo, Micheweni oye! Dr. Mwinyi ana miaka 4 na ushee kidogo hapo. Leo nani anafikiria kule kwetu Kiuyu maziwa ng'ombe ile lami ikaeka nani? Kama nasema uongo nisuteni. Kweli si kweli? Mara kuna wengine wanapenda sana kumsafiria Seif Sharif Hamad. Seif Sharif Hamad kwa waziri kiongozi nchi hii. Hakujenga kibanda hata cha kuku kumicheweni. Kweli si kweli? Huyo Dr. Mwinyi katembeni. Na wao wenyewe wamekuja wamepita kwa barabara, au sio kweli? Kweli si kweli? Kuna mmoja mimi nakupeni siri, alikuwepo kwenye msafara wao, akaniambia Mheshimiwa Mbeto tunajisuta. Mheshimiwa Naibu anasema tunajisuta. Lakini mimi nakwambieni, Micheweni mliwahi kuona lini? Mnajua kuna magorofa mangapi nyie? G+3 kakujengeni Dr. Mwinyi. Tazameni chuma kile pale. Kiuyu, mmekuliona lile? Kajenga nani? Skuli yenye hadhi kama ilikuwa kwa Uingereza. CCM oye! Alafu mtaniambia Dr. Mwinyi anakupendeni akupendeni. Zawadi yupo hapa. Mmekiona chuma kilichoko Makangale? Chuma kilichoko Konde, lakini kifundi. Hiyo ni elimu tu. CCM oye! Hospitali ya kisasa Dr. Mwinyi kaijenga wapi? Jamani, aljaza ihsan ila, lakini kanisa wangu yupo hapa. Tuna bandari ya kwetu hapa Shumba mjini. Mnajua kiasi gani? Mnataka kujua kiasi gani? Au nisiseme? Zaidi ya bilioni 17 Dr. Mwinyi kaziweka Micheweni. Pigeni makofi. Na hayo magorofa nilikwambieni, kila ghorofa moja G+3 zinaharibu zaidi ya bilioni 6.5. Mbali barabara. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Lakini Dr. Mwinyi nazungumzia kaskazini hii tu. Dr. Mwinyi huyu huyu bandari yetu ya Wete. Mnajua Dr. Mwinyi kishajenga kiasi gani pale? Feasibility study imekamilika Jerumani, zaidi ya bilioni 33 Milioni 33.7. CCM oye! Huyo ndo Dr. Mwinyi. Lakini ndugu zangu wa Pemba, Dr. Mwinyi anafanya vitu visible, si invisible. Leo Dr. Mwinyi kahangaika zaidi ya euro milioni 174 tunakwenda kujenga uwanja wa Pemba pale. CCM oye! Hakuna ndege yoyote duniani mnajua nyie itashindwa kutua hapa Pemba, lakini barabara kila kona ya Pemba. Lakini kwambieni pengine, na bahati nzuri Othman Masoud Othman ni mjumbe wa baraza la mawaziri. Katika bajeti ya nchi hii ya mwaka huu yenye trilioni 5, asilimia 63 ya bajeti yote imeelekezwa kwenye miradi ya kisiwa cha Pemba. Mpige makofi Dr. Mwinyi. Nani kama Dr. Mwinyi? Dr. Mwinyi anawapenda hawapendi ndugu zake wa Pemba? Wao wamekuja kazi ubaguzi tu hapa. Kuna Mzanzibari mwenye gredi ya kwanza na gredi ya pili hapa? Naambieni, kuna Mzanzibari mwenye gredi ya kwanza na ya pili. Lakini namshangaa yule Jussa Kumbaro, yeye anamzungumzia Othman Masoud, wakati ndugu zangu mimi nikwambieni, na nilimwambia bosi wangu hapa, nitampelekea barua yangu ya kujiuzulu. Yule Othman Masoud hajawahi kumpigia kura Maalim Seif kumuunga mkono hata siku moja, hata siku moja. Mimi nilimwambia na leo narejea tena hapa, yeye siku alipoenda kujiandikisha, kwanza mpige kura mpya yule. Katibu wangu alia anamta JZ Kibale, anaulizwa na waandishi, wewe leo tunaambiwa na mkurugenzi wa tume, wewe mpige kura mpya, siku zote niko wapi? Oh, 2020 mimi nilikuwa sipo wakati naenda kukagua taarifa zangu. Inna lillahi. Mimi nimeanza kupiga kura tangu 95. Tulikuwa tuna manual. 2000 tukapewa kitambulisho kama mnakumbuka, kuna kama manjano manjano. Tukabadilisha 2005, kwa kweli tulipiga kura miaka yote, tumebadilisha tena sie sio vile vile. Nikamwambia sawa, 2020 ulikuwa huko, 2015 ndio ulikuwa uko wapi? Hana jibu. 2010 wewe mwanasheria mkuu, twende kwenye database ya tume, daftari alipo kama umo umepiga kura kituo gani? Hana jibu. Hivi kweli huyu mtu atakuwa mzalendo? Anakuja kuwadanganya ndugu zangu wa Pemba hapa. Chengine anasema oh, serikali hii haijawahi kushinda. Aljununu fununu, Salmini alisema yeye na Kumbaro na Jussa. Nakwambieni miaka yote tena anajinasibu mwenyewe, mimi nimekuwa kwenye serikalini tangu 95 nikiwa katibu mkuu. Kwa maana hiyo wewe unasema serikali hii si halali, lakini unawapa kuitii. Uongo kweli? Hata hakijui mwenyewe anachokisema. Kawa katibu mkuu, kawa mkurugenzi wa mashtaka, kawa mwanasheria mkuu. Sitaki kusema mengi, lakini katika kama kuna mtu akulaumiwa wakati wa Dr. Shein, mambo mengi yaliyofanyika si mazuri. Yesu ndo alikuwa mshauri wa serikali, au sio? Mikataba yote inapita kwa nani? Yaliyotokea sitaki kuyazungumza, akiwa mwanasheria mkuu. CCM oye! Asije hapa ndugu zangu wa Pemba kakudanganyeni wale wamechanganyikiwa. Lakini ndugu naibu katibu mkuu, kilichowachanganya zaidi ni mapenzi wananchi wa Pemba kwa Dr. Mwinyi. Mpigeni makofi. Siku ya mapokezi ya Dr. Mwinyi haijakutokezea tangu Zanzibar iundwe. Nipigeni makofi. Mlimpokea kwenye kisiwa cha Pemba na mkamuonesha kule Kiwani Mauani. Kweli kweli?
Changanya hili lime kabisa, nitasimalizi kabisa, lakini kule ni kuchanganyikiwa. Na mimi nawaambia ndugu naibu katibu mkuu, Pemba hii ACT na salamu ziende, hawatapata sio jimbo wadi hata moja kwa kazi nzuri iliyofanywa. Na tuhakikishia naibu katibu mkuu, na sisi tukiwa makamanda wako, tutapita kila chochoro, tutaweka kila mguu kuwafahamisha Wazanzibari kazi iliyofanywa na Dr. Mwinyi kwa Wazanzibari. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Yote nyinyi mmekuwa mashahidi. Tulipokuwa kwenye daftari hapa, tulikuwa tunapita katika kila eneo la uandikishaji. Kweli si kweli? Wapi mlipokwenda katika kituo kimoja msione kazi ya kuwajengea watoto wetu mazingira bora ya kusomea? Kila kituo mnaenda skuli mmekutana kuna nini? Dr. Mwinyi oye. Baada ya kusema hayo, naibu katibu mkuu, nimalize ni wape wa kwenda wenzangu wasalimie, nilikuwa nataka kidogo niweke sawa, lakini nikukumbusheni chama chetu hakina ubaguzi. Mchakato ukifika, kila mtu ana haki ya kugombea, kama inavyosema kila mtu ana haki kuchagua na kuchaguliwa. Hakuna mtu anayeitwa na Dr. Dimwa wala Dr. Mwinyi wala Dr. Samia. Watu wote wana haki sawa katika chama chetu. Mtawapima wenyewe, wala hakuna maelekezo kutoka juu. Sawa? Ndio mwenezi na mimi ndio mdomo wa chama. Bosi wangu ananitoa maelekezo, ananipa kasemi. Baada ya kusema hayo, sasa niombe Balozi Hadija asalimie. Karibu balozi.